Mimi namshukuru Mungu kwa muda huu unaendelea vizuri, so kama mwanzo. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hebu mtazamaji anayekutazama sasa hivi angependa kujua ni kitu gani umekiona tangu kwa dhuruba ile ya ndege mpaka sasa hivi. Tueleze kwa kina ni hali gani uliyokutana nayo mpaka sasa hivi na kwa nini uko hapa
Hali nilokumbana nayo na mistake nilokumbana nayo, tuseme mimi ni mkazi wa maeneo yale, mimi ni mkazi wa Nyamkazi na naishi maeneo yale, na ile movement nzima ya ndege mpaka kuja ndege kupata ajali mimi nimeishuhudia. Nilikuwa niko maeneo ya pale kazini, ndege ilienda kushoto, ilienda maeneo ya, ilitokea maeneo ya huku,
Kibete.
baadaye ikarudi Msira. Ilipofika Msira tena ikapiga kona kama vile inaelekea Custom. Ilivyotoka Custom ikaja kama vile inataka kutua, ndio ikaja ikafanyeje? Ikadumbukia kwenye maji. Sasa ule wakati nadumbukia kwenye maji, mimi nilikuwa niko karibu na kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanatoka Msira wanakuja Nyamkazi, walikuwa wamepaki pale kimtumbwi chao. Kwa mimi nilipofika pale nikamwambia, bwana, hii ajali pale, ajali ile, ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo tu kwenye tukio ndo nikaja nilipofika pale nikakuta hawa wakawa wanaomba msaada, lakini hawatoi sauti kwa sababu pale ilikuwa yani ni tuseme ni ndani ya ndege, wanaonesha tu mikono. Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada wa hivyo. Na mimi mpaka kufika hivi hapa, ajali leo nilikutana mimi mwenyewe kwenye mahangaiko yangu ya kuwafanya kutoa msaada, nilienda kumsaidia pilot kwenda kumvunjia kioo. Nilipofika pale kioo ikawa kimeshindikana, akawa amenielekeza niweze kumvunjia mlango wa emergency kwa sababu kule ndani yalikuwepo maji, asingeweza kufanyaje kufungua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda nikafunga kamba sehemu ya mlango. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, ilikuwa ina uasili wa kuvutika. Nilivyofunga nikafunga mlango, nikamaliza kufunga mlango nikaenda nikafungashia kwenye mtumbu, ila anavuta kamba kule ikawa imefanyeje, imeachika, ndio ikaja ikanipiga uso. Kupiga uso kadondoka ndani ya maji, na hivyo nikawa nimesaidiwa, ndo sijui hata hapa nimefika jana.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kazi ninayojishughulisha nayo, mimi ni mfanyakazi wa Mwaloni pale Nyamkazi.
Kwa maana wewe ni mvuvi.
Yani mimi nafanya kazi za dagaa, mimi naanika dagaa. Na mwanikaji wa dagaa, mjasiriamali.
Una uzoefu wa kuendesha mtumbwi?
Lakini hizi za kasia.
Sio wa mashine.
23.
Kwa kumbukumbu ulionayo unahisi ni watu wangapi ambao wewe umewaokoa kwa nguvu zako? Watu 23 wote wamepitia kwenye mkono wako.
Yeah.
Tunakushukuru sana na pole, Mungu ataendelea kukubariki.
Asante sana.
Naitwa Felix Otieno, ni miongoni mwa majeruhi waliopata tatizo kwenye ndege iliyoanguka asubuhi. Shida iliyotokea ilitokea ni hitilafu ya hali ya hewa. Tulipofika Mwanza tulipewa hiyo taarifa na msaidizi wa rubani kwamba hali ya hewa sio shwari hata Mwanza, lakini walisema kwa Bukoba wamefanya mawasiliano, hali ya hewa ni nzuri. Lakini tulipofika tukakaribia Bukoba, hali ya hewa ikawa imeshabadilika. Kwa hiyo hali ya hewa ikawa ni nzito zaidi, bidi wakasema hatutaweza kushuka, lakini tuna buy time kidogo kwa kuzunguka ili kama hali ikitulia tuweze kushuka, lakini kama hali ya hewa ikishindikana tutaenda Mwanza. Kwa hiyo ndo kama tulivyoona ndege imezunguka katika maeneo mbalimbali ya Bukoba, lakini baadaye rubani akaamua kugeuza ndege kurudi kama Sisi tuliona kama ana mwelekeo wa kushuka, japo hatukuelezwa kwenye ndege kwamba sasa tujiandae ndege inaenda kushuka kama inavyokuwa kawaida. Kwa hiyo sisi tukaona tunaelekea uwanjani. Lakini katika tulikokuwa tunaelekea uwanjani haikuwa kwenye mwendo wa kawaida tuliozoea ambao ndege wao unatumia kushuka. Kwa hiyo tunaona ndege tu inachomoka tu kama mshale. Japo kwa tunaona tunaelekea uwanjani, tukajua kwamba tunaambizana kwamba uwanja huu hapa, lakini hatukuweza kufika kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kabla hatujafika ndo ndege ikaangukia majini. Hivyo anguka akaangukia kichwa. Kwa hiyo wale tulikuwa mbele maji yakatumeza. Kwa hiyo sisi tuliangukia majini moja kwa moja. Kwa hiyo ndege inaanguka tukaanza kunywa maji. Na bawa moja ikawa imekatika. Kwa hiyo katika kujiokoa purukushani, mimi niliweza kuona mwanga kwenye tundu moja hivi, ndio nikapitia. Nilipopitia tukatoka nje, nikaona kuna mgongo wa ndege, nikapanda kwenye ule mgongo. Tukakaa hapo, watu wengine wakaanza kutokea sehemu mbalimbali, hasa pale kwenye mlango wa nyuma. Lakini sasa walikuwa wanatokea pale, ilikuwa ni changamoto, wengine wakadondokea majini, walikuwa na uwezo wa kuogelea wakaogelea kidogo, lakini kwa sababu ilikuwa ni kitu cha abruptly na tukuandaliwa kama kuna hitilafu ambayo inaweza katokea muda wote. Kwa hiyo hatukuchukua hata tahadhari ya kuwa na maboya. Walioweza kupata maboya wale waliokuwa kwenye mlango ndio waliweza kuwa na maboya wakatumia. Kwa hiyo wavuvi wadogo wadogo wenye mitumbwi hawa ndio wakaja kuanza kutusaidia. Ndio wakaja wakaanza kutuokoa, wakatusomba, tukatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo ndio ninachoweza kukumbuka.
Mpaka sasa wewe unajihisi unaumia sehemu gani na hali yako ikoje?
Mimi nimeumia kwenye mkono hapa na jeraha wamenishona hapa madaktari, lakini kwenye goti pia huku na majeraha, lakini na maumivu mengine kwenye goti hili pia linauma na kwenye nyonga hivi na michubuko midogo midogo hata huku kichwani na nini. Kuna michubuko midogo midogo, lakini hali yangu ni nzuri. Napewa huduma, maumivu yamepungua.
Pole sana.
Asante.
Kikosi cha uokozi na wananchi wote wenye mapenzi mema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajali hii imetufika na imetokea hapa Bukoba, Kagera, lakini imeleta pia madhara kwa wananchi. Ndugu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazilahi na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, Lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, namkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, namkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Na mtazamaji, huyo ni kijana Majaliwa ambaye ameonekana kama shujaa, na sasa waziri mkuu anampa mkono wa pongezi. Ni ushujaa wa hali ya juu ambao kijana huyu ameonyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera.
Kijana huyu tulivyomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia, katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi zikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu na kuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana, lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekishapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno yanayotoka katika kitabu cha Yohana 16:33. Ni maneno ya faraja ya kutia nguvu sisi pamoja na wafiwa.